Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Mtaa wa Ukwamani umeeleza namna wananchi wake wanavyokosa kuzitumia fursa muhimu na mbalimbali za kiuchumi kutokana na changamoto ya mipaka baina ya mtaa huo na mitaa mingine. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo amesema tatizo hilo limepelekea baadhi ya miradi ya maendeleo kuonekana kuwepo kwenye mitaa mingine wakati ilipaswa kutambulika kwamba ipo kwenye mtaa wake.
Swala la mipaka kwenye maeneo yangu ni kama wananchi wangu kwanza wamedhulumiwa haki yao, kwa sababu kwenye kila mitaa kuna fursa ambazo zipo kwa kila mtaa. Kwa mfano mtaa wangu wa Ukwamani mpaka sasa hivi muonekano una shule mbili tu, aliyakuwa ilitakiwa uwe na shule nyingi zaidi ya mbili.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo wa serikali ya mtaa wa Ukwamani amewataka wafanya biashara ndogondogo waliopo katika mtaa wake kuhakikisha wanafanya usafi kwenye maeneo yao ya biashara ili kuepukana na athari za kufanya biashara kwenye mazingira machafu.
Wafanyabiashara wadogo wadogo wanapofanya biashara zao, kwanza waanze kufanya usafi kwenye maeneo yao, afu pili wafungue biashara zao, hususan biashara za vyakula. Biashara za vyakula ndo zinajenga afya nzima ya mwanadamu. Kwa hiyo kama unauza chakula kwenye mazingira machafu, unauza chakula kwenye mazingira ambayo hatarishi, utasababisha hata kile chakula chako kwa wateja wengine watakuwa hawapati wateja wengi, kwa sababu kwanza mazingira yako sio mazuri.